Haleluya watu wa Mungu. Nimshukuru Mungu kwa sababu ya mchana wa leo. Mungu amenipa neema niweko kwenye mazingira haya ya Makoga, Njombe, ambapo niko na mtumishi wa Bwana hapa. Nimefurahishwa sana na moyo wake, harakati zake, maisha yake. Kuna kitu ambacho wanakisema kwamba usiwe ni mtu, kwa mfano wewe haujaoa labda, kwa mfano hapo nasema mimi niko single, ni mwepesi, mimi niko single, naweza kukimbia zaidi. Mimi anasema unakimbia kwenye huko kukimbia unafanya nini? Kuna nini kinaonekana? Kwa sababu kwenye Biblia hii walikuwako kina Daudi walioa, lakini waliwaza mawazo ambayo Mungu alishangaa kwamba waliwahi kuwekwa kina Musa walifanya vizuri, lakini kuna huyu mtu nimemtoa porini, amewaza wazo la kulipa fadhila kwa yale ambayo mimi nimemtendea au kwa vile ambavyo nimesaidia na kuokoa maisha yake. Kwa mimi nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya mtumishi wa Mungu hapa ambaye ameamua kujitoa maisha yake yeye pamoja na mke wake ambaye wengi tunamfahamu ni mtumishi Dafroza, na ni vitu ambavyo mimi wanasema kwamba nadhani kama kinachoitwa kuoa kinakuwa ni cha maana, basi ni kama mtakuwa ni watu ambao mnajidhabihu maisha yenu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hema hili la maombi, hema hili la maombi, naweza kusogea nyuma kidogo pale. Hema hili la maombi sio kazi ndogo, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa, imetumia nguvu, imetumia jitihada. Wakati fulani baadhi yenu mliona walikuwa wanachimba shimo la choo, tena ilikuwa nadhani ni muda mchache tu baada ya kuwa ameoa, basi ikaonekana honeymoon ni kwenye kuchimba shimo la choo la hii hema ya maombi. Mi nisemacho ni kwamba kitakacho tafsiri ubinadamu wetu ni yale tunayofanya. Kitakacho tafsiri binadamu wetu sio swala la umeoa, sijui umeolewa, hujaoa, hujaolewa. Sio vitu vya kujivunia hivyo. Yaani swala wewe hujaoa, hujaolewa, umeoa, hujaolewa, ni unafanya nini? Mungu ataangalia moyo wako, ataangalia bidii, jitihada zako za kuwaza na kuhangaika na kufanya katika hali na katika mazingira yote. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo utakuwa ukihangaika, nadhani tuende kwa hapa endelee kuliona. Kwa kadri ambavyo utakuwa ukihangaika, huyu mtumishi ukiangalia humu ndani, hii shughuli kwa sehemu kubwa anasema ameiendesha yeye mwenyewe, lakini sio shughuli fulani ya kitoto. Na naongea haya kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaokuwa wana asilimia kubwa ya watu ambao wanakuwa wamefanikisha jambo fulani, sio anakuwa amewaza hiyo mara moja. Yaani mtu anaweza kawa hata amewaza zaidi ya mwezi, analala, anaamka, anawaza kitu fulani. Ndio maana mara kadhaa tumesema ukishakuwa uko busy kufanikisha mambo ya ufalme, kuna baadhi ya mawazo hautaanza kupambana nayo ili uyashinde. Yaani ni automatically yenyewe yataondoka, kwa sababu kuna jambo litakuwa liko kichwani ambalo linakusumbua. Yani ukienda kulala mpaka unamaliza unapata usingizi hivi, ukiamka bado unawaza nitafanyaje kitu kile. Kwa hiyo ukiona hivi mtumishi wa Bwana kujenga hapa, anasema alikuwa na fundi, lakini hizo kenchi juu amezipiga mwenyewe. Hata kama unaweza ukasema hamna, labda sio sijui kwa ubora. Unajua mijitu mizuri ya kukosoa kosoa kila kitu ni ile ambayo haijawahi kujaribu chochote. Yaani yeye hana rekodi ya kujaribu chochote, hana rekodi ya kuthubutu chochote, hana rekodi ya kujidhabihu kwenye chochote, lakini akiona alichofanya mwenzake hapo hapo anaanza, unajua kile kimepindia hivi, unajua yani hiki kingeenda hivi. Fanya we cha kwako kilichoenda hivi, afu tukione sasa, ili ujue na mapambano ya kukifanya kiende hivi yanakuaje, kwa sababu kwa sehemu kubwa wanadamu watu tunakuwa tuna uwezo mzuri wa kurekebisha alichothubutu mtu, alichojaribu mtu, alichopambana mtu kiwe, bila kujua kile kitu kilipambaniwa kwa gharama kiwango gani, kilipambaniwa kwa nguvu kiwango gani. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana hapa, wakati mwingine Unaweza ukasema kuna mazingira ambayo tunakuwa nayo, yaani kwa mfano watu wanaweza kukuona labda, kwa mfano umeoa, niseme si kitu labda kwa mwenye akili timamu hawezi akachochewa kufanya maamuzi yoyote kwa sababu tu fulani amefanya. Atachochewa, atafanya maamuzi kwa sababu ya hesabu alizopiga na kwa sababu ya vile ambavyo amepima kwa kiwango gani maamuzi yao atakuwa sahihi. Sasa nakumbuka wakati mtumishi wa Bwana anaoa, kulikuwa kuna mtumishi mmoja pale Dar akasema, mtumishi ameamua kuoa. Sasa mimi sikumuelewa anamaanisha nini, kwamba amefanya maamuzi mabaya au mazuri? Mimi sikumuelewa. Basi mimi nikawa niko pale najiuliza, sasa mimi naongoza watu, nikajua huyu, kwani huyu anamaanisha nini? Kwa sababu mimi nijuacho mwisho yote, yaani wewe fanya maamuzi aina yote, sisi tutakachokiona umefanya maamuzi haya. Baada ya hapo unaenda kuwa nani? Unakuwaje? Unakuwa na maisha gani? Kama kuna moyo fulani wa kumpenda Mungu ulikuwa nao, baada ya yale maamuzi tunaona ule moyo umekufa, umeanza tu kuwa ni mtu ambaye unahangaika na mavitu fulani ambayo hayakutafsiri kwa wewe ni nani, hayatafsiri hatima yako ya milele itakuwaje. Pale tunasema hii inawezekana kwa asilimia nyingi ulirong kufanya hayo maamuzi, lakini usahihi ama kutokuwa sahihi kwa chochote kinachofanyika hakitafsiriwi saa ile kinapofanyika, kinatafsiriwa kwenye matokeo. Na ndio maana huwa nasema wakati mwingine hata maombi sio mazuri kwa sababu ya vile unavyoomba. Maombi ni mazuri kwa kile kipatikanacho ndani ya maombi au ndani ya ibada, ndani ya kule kuomba. Baada ya kule kuomba kinaendelea nini? Anazaliwa nani? Mwenye ufahamu gani? Mwenye maisha gani? Kwa hiyo tuachane na huyo mtumishi wa Dar, nisiongelee sana kwa haraka haraka. Nilichodhani nilichokuwa naongea, alikuwa anaongea kana kwamba mtumishi amefanya miongoni mwa maamuzi mabaya. Ukweli kama mimi wewe ukifanya maamuzi ya aina yoyote huwa siwezi nikakujaji moja kwa moja kuwa ni mabaya au ni mazuri. Huwa nasema ngoja tusubiri kwanza tuone baada ya maamuzi haya ataendeleaje. Ndio maana kwenye kitabu changu cha Maisha Bila Tamaa ya Zinaa nisema kama ndoa ingekuwa wote wanaooa wanaanza, ila wanasema heri wawili kuliko moja. Kama ingekuwa sijui wanaonekana ndio kama wako wawili, ingekuwa wote wanakuwa wana moto, wanakuwa wana spidi, wanaonekana ni watu wanachocheana, moto wao wa ibada, wa maombi, kumpenda Mungu, bidii yao inakuwa iko mara mbili au mara tatu zaidi alivyokuwa mmoja mmoja. Wote tungekimbilia kwenye kuoa wote antu, kwa sababu tungekuwa tunawaona wale waliomo mle ndani, lakini kwa sababu unakuwa unaona mahali mbali mbali sana, wachache, unakuwa unasema mna, nadhani humu ndani pia sio wote walikutana na hatua za neema na baraka. Wako watu pia humu ndani ndoto zao za kwenda kwenye kule walikotakiwa kuwa zilifia humu ndani. Kwa hiyo ni afadhali kwenda kwa tahadhari. Anyway, mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya kujidhabihu kwake yeye na familia yake. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya mioyo yao. Ni mioyo ambayo kwa kweli unakuwa unasema kwamba kwa kujidhabihu huku basi Mungu asisahau mioyo, asisahau mioyo kuwa tuna mahali ambapo umeamua kupaweka kwa ajili ya wewe kuwa unataja jina la Mungu. Kumbuke kwa sehemu kubwa sisi haya hatuyaiti kama ni makanisa, ni vile kwamba hata mtu akiwa labda ana mganga, yule mganga anaona anatibu vizuri, anaweza akakaribisha wengine, jamani, kuna mganga kule anaponya. Lakini sisi hatuyaiti kama labda ni makanisa kusema let's say ni kitu fulani tunatafuta watu. Kimsingi watu kama ataona wewe umepona, atataka na yeye kuja amuombe Mungu wako. Sasa kama ni nyumbani, kwani umejenga na jengo? Nimejenga na jengo ndio. Kwani wewe unanipangia mimi nyumbani niwakaribisha wageni wangapi? Unanipangia mimi nyumbani. Sasa kwa sababu kwa mfano ukubwa wa sebule ya mtu anaweza akaamua yeye kubwa kiwango gani, alafu sebuleni anaweza akaamua niweke na madhabahu, sebuleni anaweza akaamua niweke na kabati na kochi ko sebuleni. Kwa mfano sebule mtu anaweza, kwani sebule mtu mpaka umpangie wewe na madirisha mangapi? Kwa hiyo vyovyote vile, ila nimkaribisha mtumishi, anaweza akawa ana mawili matatu ya Kuongea.
Kiujumla nashukuru Mungu sio kidogo kwa ajili ya afya, neema na baraka kubwa ambayo inapita kuwa na mali ama kuwa na vyote ambavyo tungeweza kuwa navyo. Kiujumla tunashukuru Mungu kwa ajili ya fadhila ambayo Mungu katufadhili mpaka tukawa hivi tulivyo.
Naam.
Wakati mwingine zawadi ndogo ambayo ilitakiwa ya kumpatia Mungu yawezekana ikawa ni uhai.
Naam.
Sasa kama zawadi ndogo ya kumpatia Mungu inaweza ikawa ni uhai, sasa itakuwaje ukashindwa kutoa zawadi ndogo ambayo ni ya kumtolea Mungu ama kumfanyia Mungu, kwa maana ya kwamba kumjengea hema.
Naam.
Na sio maana kwamba ama na sio hema kwa sababu ya faida ya wengine, ikiwa ni pamoja ya faida ya mimi, kwamba baba zetu wa imani kina Paulo, kina Petro na wote walipopapa uzito mahali pa hema, basi walijua na waliona kabisa ya kwamba iko neema, iko nguvu, iko akili. Kwa sababu vyote ambavyo tunakuwa tunahangaika navyo, kuna kitu huwa tunakuwa tunakitafuta lakini hatukipati.
Naam.
Sasa yule mtu, yule mwanadamu alichopoteza bahati mbaya hakiko kwenye vile ambavyo anahangaika navyo.
Naam.
Sasa tukishajua kwamba asili yetu ni imani ama asili yetu ni Mungu, tunafanya hivi kuwa hivi, kufanya hivi kwenyewe hakunifanye mimi niwe, ila sasa nikifanya hivi, lakini sasa nikawa naingia kutafakari na kujiuliza kwa Mungu, na kujitafuta kwamba Mungu ulitaka nifanye nini?
Naam. Kujitafuta Naam.
Kwa sasa ndio maana tunaamua tujenge nyumba ambayo ni kubwa, ikawa na lisebule likubwa la uwanja mpana, wakati wenzetu wakiwa wanaelekea kuangalia mipira, sisi tutakuwa TV na mipira na kadhalika, sisi tutakuwa tukielekea kuangalia Mungu anataka tufanye nini.
Ndiyo. TV. Naam.
Kiujumla nikaona kwamba wakati mwingine naamini ndo utajiri mkubwa kuliko utajiri mwingine wowote, kwamba watu pia, na ndio maana tukaona tuanze na kufanya lile ambalo tunaona litatupa uzima, litatuweza kutufanikishia ama kutuwezesha kuwa na akili ambayo tunaweza kuwa nacho chochote kingine, kwa sababu tunaamini ukiwa na nyumba ni ngumu kumpata Mungu, ila ukiwa na Mungu ni rahisi kupata nyumba.
Naam.
Na ndio maana tukaanza tujenge nyumba ya Mungu, baadaye ndo tujenge kibanda ama nyumba ambayo tutakuja kuishi sisi. Kwa hiyo nisiwe na mengi sana, lakini kiujumla ni fadhila ambazo tunakuwa tunalipa kwa Mungu, kwamba Mungu mpaka hapa tulipofika yako mengi, uko uzima mwingi, umetutoa kwenye mitego ya aina mbalimbali, umetulinda sana.
Naam.
Kwa hiyo inakuwa ni zawadi ama ni fadhila ndogo sana kwa Mungu. Amen.
Amen. Basi kwa Mungu mimi niseme tu kwamba haya tunaweka wazi ili tuwafundishe jamii yote kwamba kuna kumpenda Mungu, ama tuwafundishe jamii yote kwamba kuna watu wanampenda Mungu. Of course kama mimi huwa nikifanya chochote nashangaga watu wanavyotafsiri kwamba ndio kumpenda Mungu. Mimi wanajua nafanya kwa ajili yangu, kwa sababu ukisema unajenga kanisa ni kwa ajili yako, unaomba, unataka jina la Mungu pale. Unaweza ukaweka TV badala wengine kuweka TV sebuleni wakaangalia mipira, wewe utaweka TV utaangalia Mungu anataka nifanye nini, anataka nielekee wapi, anataka niishije, anataka nimwangaliaje binadamu mwingine. Utakuta ni usalama wa ndoa yako, ni usalama wa familia yako, ni usalama wa ujumla wa maisha yako. Niseme hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, nikiwa mwenyewe nalia kutoka mahabusu, nikisema itengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde litainuliwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Naye ni heri kila mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama kufiwa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake, kwa kuwa Mungu mhukumu haki yu karibu kuja kumlipa kila mtu sawa na matendo na maisha yake. Hii ndiyo maana ya lile neno Maranatha,